Chalango pia, alafu na huko kwingine. Safari tutapita mitaa 7. Kuanzia leo miwili, kesho miwili, Jumamosi miwili, Jumapili moja. Si nitamalizaje? Nimeshachoka sasa hizi. Naam? Kumbe nasema nisichoke. Niombee nipate nguvu.
Amina.
Asante. Nia ni kupita kuwasalimia. Sasa ngoja awasalimie dereva kabla sijamsahau.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi naitwa Jacob Kionaombea.
Jacob Kionaombea ndio mtumishi mrefu kuliko wote katika dayosisi. Kama yupo mwingine ajitokeze, wameshajitokeza wakajipima, hamna aliyefikia. Chengula yuko hapo. Au ni wewe mwenyewe? Kwa hiyo nia ni kusalimiana hivi na kucheka.
Amina.
Hamna kitu kingine. Tusalimiane tucheke. Lakini kwa nini tunakuja siku ambayo sio ya Jumapili? Kwa sababu Jumapili ni chache. Ni chache sana. Alafu hata hizo chache ukiangalia utakuta zaidi ya nusu zina matukio. Yaani zitakuwa zina matukio, siwezi kupanga mimi. Kwa mfano nilikuwa nimepanga sio niende wapi tarehe 13 mwezi wa 7, tunapewa barua. Walipochagua tu askofu wa Mwanga baada ya kufariki Askofu Sendoro, wamechagua askofu mwingine pale pale KKKT na kutuma barua tarehe 13 mwezi wa 7 mnahitajika kwenda kumweka wakfu. Kwa hiyo mipango ya kwako inaahirishwa. Kwa hiyo lakini tunamshukuru Mungu, siku zote ni zake. Siku zote ni zake. Lakini pia tunapata nafasi ya kupumzika, na tunapata nafasi ya kupumzika kuja kanisani. Maana tunalima, yaani utafikiri sisi tumetiwa betri kwenye mikono. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kulazimika kupumzika, tunapata tunapumzika leo kidogo, alafu kesho naendelea, alafu Jumapili tunapumzika. Lakini pia tunapata nafasi ya kuja kanisani kwa ajili ya kuabudu Mungu. Kwa hiyo ambao wanasema hawajawahi kuniona wangapi? Labda kutoka mitaa mingine, ha? Hamjawahi kuniona? Hamjawahi kuniona? Walio ambao hawajawahi kuniona kutoka mitaa gani? Ni hamji kanisani au? Naam? Mlikuwa mjazaliwa mwaka jana? Mbona nikitaka nina daftari la mitaa yote niliyopita. Ninalo. Kwa hiyo huwezi kunidanganya. Mitaa yote ninayo na daftari ninalo pale. Na sasa hivi ninaorodhesha, nataka kuingiza kwenye kompyuta. Kwa sababu nilikuja kugundua wakati fulani napanga, dereva ananiambia mbona tunarudi tulipokuwepo mwaka jana? Tulikuwepo huko. Alafu baadaye nikifika kule nagundua ai kweli kumbe tulikuwepo mwaka jana. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kunidanganya. Naandika yote ili nitende haki.
Amina.
Lakini kwa wale ambao wanakuwa na kazi za kuniita, hiyo hao wanaweza nikarudi hata mara 10.
Amina.
Taule kwenda leo, utakuta kesho nasema tuna msingi wa kanisa, unarudi tena tuna kanisa tunajenga, unarudi tena tuna hiki, unarudi tena tuna hiki, na inawezekana tu. Mungu awabariki. Basi ambao hawajawahi kuniona, naitwa Mchungaji Dr. George Mark Fihavango. George Mark Fihavango ndio jina langu. Ni mchungaji ambaye nimepewa wajibu wa kuwa askofu. Manake kazi ya msingi ni uchungaji. Lakini wito wa kwanza ni kuwa Mkristo. Ndio wito wa kwanza, kuwa Mkristo. Yaani ukiwa mzee wa kanisa, ukiwa mwinjilisti, wito wa kwanza ni kuwa Mkristo. Yaani hicho ndio cheo kikuu kuliko vyote. Kwa sababu unaweza kuwa askofu afu kumbe sio Mkristo. Mbona unashangaa? Nikisema naweza kuwa mzee wa kanisa sio Mkristo, utaanza kusema nawaonea. Unaweza kuwa askofu lakini sio Mkristo. Yaani matendo yako, mwenendo wako, yani ikawa kabisa sio Mkristo. Alafu naweza ukawa mme kwenye ndoa kumbe sio mme. Hivi mbona mnashangaa?
Lakini wameniangalia. Afadhali sijasema naweza kawa mke sio mke. Ningesema nimewaonea. Nimesema naweza kawa mme lakini kumbe sio mme. Yaani ukawa humo ndani humo ukirudi hata paka wanajua kwamba kuna mtu amerudi. Manake ukifika tu mlangoni, mlango wenyewe unapigwa teke na mlango unajua kwamba kuna mtu kaingia. Watoto wanakimbia, wanamwachia mama, wanakwambia hilo zigo lako, sisi usituambie tuko macho, hata kama tunasikia anachosema sisi usemage tumelala. Sasa wewe utasema wewe ni mume, wewe ni baba kweli? Unakuwa umepoteza sifa. Lakini unaweza ukawa mke alafu usiwe mke. Siku moja nilikuwa na idara ya wanaume tupo.
Tupo.
Mwenyekiti kwa katibu wa idara ya wanaume. Siku moja nilikuwa naongea na wanaume wasiokuja kanisani, kutana nao jioni mahali fulani hivi, wasiokuja kanisani. Nikamwambia waje wanaume wote. Nikawa naongea na wanaume wasiokuja kanisani.
Kuja kanisani.
Hebu tuambie kwa nini hamji kanisani? Mmoja akasema anayesababisha mimi nisije kanisani ni mke wangu.
Ndio.
Anasema si mnamfahamu mke wangu anaimba kwaya? Anasema akiimba kwaya unafikiri anapaa kwenda mbinguni. Akirudi nyumbani afadhali niishi na chui kuliko kuishi na huyo mnayesema ni mwanakwaya wenu. Anasema ni mkali, hanija. Alafu unajua wanaume kitu wanachoogopa, wanaume msisikilize. Kitu ambacho mwanaume anaogopa ni kukemewa, ni kukaribiwa. Ni muoga kweli, afadhali mpige kiboko. Atajua tu kwamba leo nimedundwa na mke wangu. Lakini kukemewa, kukaribiwa, kuambiwa maneno mengi, anasema kwa hiyo huone naamua basi najikalia huko. Nikija kanisani nikiona kwamba kuna kanisa hivi nafikiri kanisa ndio linamfanya awe mbaya, kumbe ni ubaya wake mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nasema unaweza ukawa mzee wa kanisa lakini kumbe sio mzee wa kanisa, kumbe sio Mkristo. Unaweza ukawa askofu kumbe sio Mkristo. Unaweza ukawa mchungaji kumbe sio Mkristo. Yaani yote yanawezekana kabisa. Na ndio maana hata Yesu siku ile ya mwisho atasema ondokeni kwa sababu sikukujua. Unasema mbona nilitoa hata pepo? Anakuambia mimi sikuwahi kukujua. Mbona nilihubiri? Wasiwahi hata kukujua. Alafu unasema mbona tulikula na kunywa yani mbele yako, yani tulishiriki hata ushirika mtakatifu. Ondokeni ninyi mtendao maovu. Halo. Utasemaje ulikuwa Mkristo wakati Yesu hakujua? Lakini kanisani ulikuwa unakuja kuhubiri, ulikuwa unahubiri, uaskofu ulikuwa unafanya, uzee wa kanisa ulikuwa unafanya, kwaya ulikuwa unaimba. Mshike Yesu. Mshike Yesu. Yaani hakuna kitu cha maana zaidi ya kumshika Yesu. Mengine yote yatapita. Mengine yote yatapita. Lakini ukimshika Yesu hilo halipiti. Kwa sasa sisemi kwamba usishike hela. Wenyewe wanasema hivi: Yesu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni. Yani vyote unavyo. Yani wewe unakuwa uko vizuri. Lakini Yesu moyoni, pesa hamna, sadaka utoe. Ndio unaanza kulalamika, oh, unajua michango mingi. Kumbe shida ni mfuko wako. Oh, unajua mara waseme ujenzi wa ofisi, mara wanasema mfuko wa maendeleo ya diocese. Yani huo na kushukuru mchungaji na mkuu wa jimbo kusikia kwamba hawa walipokea. Kuna watu wengine wakisikia kuchangia kitu wasichokiona, eti wanasema hawakioni. Wanasema sisi diocese hatuioni. Sisi diocese, uje basi ofisini kama utaiona diocese. Hivi ukija ofisini utaiona diocese? Na